Hello friend, habari rafiki, assalamu alaikum. Karibuni tena kwenye chaneli yangu Cook with Mamu Mia J. Leo tupike samaki. So kwanza kabisa tutaenda kutengeza samaki wetu. Tumsafishe, tumpare, tumweke msafi kabla hatujaanza mapishi. Pishi letu la leo ni samaki wa kukaranga, lakini kwanza tutakwenda kuonyeshana jinsi ya kumtengeza samaki awe msafi, kumtayarisha kwa kumpika ama kumkaanga. Okay guys, so yes, hapa nimemsunza samaki wangu. Nitaanza kumpara samaki. Samaki huwa ana uchafu. Unaweza ukamwona samaki ni mweupe, skin yake ni nyeupe, lakini still ana huo uchafu. Hakikisha umemkwaruza hivyo, kisu chako kiwe kizuri, mkwaruze hivyo samaki, umtoe ule urojo. Huyu hana scales, yale magamba, lakini ana urojo fulani kwenye ngozi yake. Unaweza ukaona hapo kwenye video, unaweza ukaona huo urojo unavotoka. So huo huwa ni uchafu. Hata ukiona samaki hana scales, hana magamba, lakini ujue still ana uchafu. Nitamsunza hapo, nirudi nimpare tena. Sasa umeona huo ndio uchafu wenyewe. Sasa hakikisha umempara, umeutoa huo uchafu wote samaki. Safisha kitoweo chako vizuri. Kuna mtindo siku hizi ukienda kwa bucha ya samaki unatengezewa samaki, lakini ukija nyumbani wewe mwenyewe pia umpitishie kisu kama hivyo, umuendeleze kumsafisha. Okay, sasa hapa naona samaki wetu yuko tayari. Ule urojo umekwisha, sasa tutamuosha vizuri. Tuende kwa step nyingine. Sasa ni ya kumkata na kumtoa matumbo. Namuosha vizuri, nimsunze vizuri awe msafi, na sasa tumkate. Umeona sasa samaki wetu ni msafi kabisa. Sasa nitamkata hapo kwa utumbo, tumtoe utumbo, tutoe mashavu. Kuna watu wengine huwa wanakula hayo mashavu, samaki wapikwa na mashavu na matumbo. Sisi kwa jamii yetu lazima tutoe matumbo na hayo mashavu. In fact hao mashavu, kuna samaki wengine hao mashavu huwa na wadudu, huwa na kama mabuu fulani kwenye hayo mashavu. So ni vyema ukiwakata vizuri na ukiwatoa hayo mashavu. Kata kama hivyo, alafu umtoe hayo mashavu pamoja na matumbo. Uyatoe hayo ya paka. Kama una paka utampa, lakini paka wengine wala biskoti, hawali matumbo, hawali samaki, hawali matumbo ya samaki. So umeona huo ni uchafu wote, utoe vizuri. Unaweza ukapita bucha zingine wakakwambia wao hawatengenezi samaki, utakuwa umejua jinsi ya kutengeza samaki wako kama hivi, awe msafi kabisa. So yes, wapenzi, msikose kusubscribe, msiache kunifollow kwa social media zangu. Pale Facebook natumia Cook with Mamu Mia J, na pia Instagram natumia Cook with Miaj. So umeona sasa samaki wetu amekuwa msafi na tayari kwa marination. Na hapa tutaenda kumwanza kumfanya marination samaki wetu, yani kumtia viungo, kumtayarisha kwa kupika. Okay, ama kukaanga. Sasa tutaponda vitu vyetu. Tuko na vitunguu saumu hapa kama hivyo unavyoona. Vitunguu saumu ni vizuri vikikolea kwenye samaki, vina ladha nzuri sana. Niko na pilipili manga nzima, black pepper, whole black pepper. Nitaongeza pia pepper flakes. Pepper flakes nitaongeza robo kijiko cha chai kwa sababu mimi sipendelei mwasho mwingi. Kama wewe unapendelea mwasho utaongezea. Nitaweka nusu kijiko ya dawa ya mchuzi. Okay. Na nitaenda kuweka pia chumvi. Chumvi nitaweka kijiko kidogo, kile cha kijiko cha chai kama hivyo. Nitaongezea chumvi.
And then nitaponda kienyeji. Hii nimeonyesha kienyeji, lakini kama wewe una vyombo vya kisasa, una zile za kublend, utablend. Chopa sijui zile, mimi nimeonyesha kienyeji style, kienyeji Mombasa style. Okay, kamua limau hapo, vitunguu vyako vya thaumu vimekuwa laini na ile pilipili manga imekuwa laini. Sasa tayari tutaanza kumarinate samaki wetu. Okay, sasa hapa tutamkatakata samaki vipande vidogo, ama kama wewe una frying pan yako yatoshea samaki mzima, unapenda kukaranga mzima, basi utakaranga mzima, lakini mimi napendelea kumkata vipande kama hivyo. Size yoyote ya mapenzi yako unavyopenda utakata. And then nitaenda kumweka mitai. Hii sisi Waswahili twaita mitai. Hizi ni lines ambazo zinawezesha vile viungo kuingia ndani ya ile nyama ya samaki. Okay, nakata kama hivyo ili vile viungo viingie ndani visibaki juu juu. Ndio wakati ukila samaki unasikia ile testi iko mpaka ndani ya ile nyama ya samaki. Okay, tumemaliza. Sasa nitatransfer samaki wangu kwenye beseni kama hiyo, nimtie viungo vyote na nitaanza kuweka chumvi. Nitaweka chumvi hapa kidogo, kama robo kijiko tu, ama si nyingi, tegemea na samaki wako. Utanyunyiza hivyo chumvi, kwa sababu pale kwa vile viungo tushaweka chumvi, kwa hiyo hapa usiweke chumvi nyingi. Sasa kamua limau kama hivi, tutakamulia limau. Mashallah, na limau lake zuri lina maji. Na kisha sasa tutaenda kuweka viungo vyetu vya samaki. Rusha rusha kama hivyo, ili ile viungo viingie paka chini, vichanganyike paka chini. And then nitaanza kupaka samaki wangu viungo hivyo. Hapo kuna kitunguu thaumu, kuna pilipili manga nzima, kuna pilipili ya kuponda, kuna dawa ya mchuzi, limau, chumvi. So utaona huu mchanganyiko wenyewe ni mtamu sana. So samaki wetu hapa leo atakuwa mtamu zaidi. So yes, na hii ni ya kutia ladha ya samaki. Taweka robo tu kijiko, na hii ni sweet paprika, masala ya rangi yale, haya hayawashi, ya kuweka rangi. Taweka kama hivyo, rushe rushe samaki wako. Na sasa hapa samaki yuko tayari, ameingia viungo vizuri. Tutamwacha kiasi cha kama dakika 10, 15 hata 20 utakazopenda, ili vile viungo sasa viingiane vizuri na samaki kabla ya kumkaanga. Okay, umeona sasa tutamfinika, tumwache kidogo. Sasa mimi hapa tayari nimebandika mafuta yangu na yamepata moto. Nitaanza kukaanga samaki wangu. Okay, hakikisha chuma kimepata. Usiweke samaki mafuta kama hayajapata, kwa sababu ukiweka kama mafuta hayajapata, samaki ataganda kwenye chuma, atashika kwenye pan. Okay, hakikisha mafuta yamepata moto vizuri ndio uanze kuweka samaki. Sasa mimi nitaweka vipande vyangu viwili hivyo vya kwanza kama hivyo, na hapa samaki yuko tayari upande wa kwanza. Tutamgeuza kwa upande huu mwingine, nako pia aive vizuri. Samaki mwenyewe amkuwa kama butterfly amfunguka kama butterfly, but it's okay, ni mzuri, ameiva vizuri. Okay, so hapa tutamwacha aive kidogo, na sasa tumtoe, manake pia usimkaushe sana samaki. Samaki ukimuovercook, akikauka sana anakosa ile ladha yake ya samaki, ya vile viungo vyote vitakuwa hatotesti vizuri, utosikia ladha. Nataka upate ile nyama nyama na ile juicy juicy, usikie ile ladha ya ile marination. Okay, so hapa tutatoa vipande vyetu vya mwanzo, nitamweka kwenye kitchen towel hiyo ili apate kutoa yale mafuta.
asiwe atanyonya mafuta. Mweka kama hivyo. Na hapa nitaendelea kuweka vipande vyangu vile viliobaki. Na so yes, mapishi yetu rahisi na mazuri ni kama hayo. Pishi letu la leo tulikuwa tukipika samaki wa kukaranga, lakini pia kuoneshana jinsi ya kumsafisha samaki kwa uzuri, ili ukila uwe unakula chakula kizuri, kisafi na chenye afya. Okay, so msiache kusubscribe kwa channel yangu ili muone video zangu kila nitakapozituma. Usisahau kugusa kengele ili kila nitakapoposti video zangu uwe wa kwanza kupata notification. Asanteni sana nyote mlio subscribe, you guys are amazing. Nawapenda nyote, karibuni sana kwenye channel yangu Cook with Mamu Miya J. Bye bye, see you in my next video. Try the recipes, this one mutaipenda, it's just amazing, mutaipenda. Asanteni sana.